إنما الأعمال بالنيات.
Kuna ibada ambazo hazikupingi ukaacha kufanya shughuli zako, unaendelea na shughuli zako na ibada hii inaendelea. Hapa imamu ametusomea aya zinazotufundisha kwamba tunaweza kuwa tuko katika mihangaiko yetu na hapo hapo tuko ndani ya ibada. Aya aliposema aliyoizungumzia wale wenye akili, Allah tabarak wa taala, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kule kutofautiana usiku na mchana, usiku ukawa na giza, mchana ukawa na mwangaza. Hii yatosha kuwa ni dalili ya muumini kujua kwamba Allah yupo. Huu ulimwengu unaendeshwa na Allah. Allah katika moja katika wale ambao mulhidin, hoja yao kubwa kwamba kila kilichopo unakiona, mbona Allah humuoni? Lakini Qur'ani inatufundisha Allah hatuna uwezo wa kumuona kwa udhaifu wetu. Hatuna uwezo wa kumuona kwa sababu ya udhaifu wetu, lakini twaziona aya zake, ule utendaji wake. Ukiangalia viumbe vikubwa vikubwa, msikiti huu utahesabu pila hapa ziko ngapi, lakini khalaqa sab'a samawati bighairi amadin tarawnaha, mbingu saba zilivyokubwa hakuna pila hata moja. Nani kazisimamisha? Allah tabaraka wa taala. Wa fi anfusikum afala tubsirun, wewe mwenyewe ukijiangalia unapata dalili nyingi za kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio ile nikatoa kile kisa cha yule kijana alikwenda kumuuliza mwalimu wa dini, akamwambia nina maswali matatu. Swali la kwanza unasema tuamini kuwepo kwa Mungu. Wewe umemuona Mungu? Yupo Allah, wewe umemuona? Lakini swali la pili, tuamini kwamba yeye ndiye anafanya kila kitu, anatukadiria, anatupangia yeye. Mimi nimekuja shule kwa mpango wangu, nimechagua shule, nimejaza fomu, sikupangiwa na Allah. Wewe sema kadari ndio inafanya kazi. Hapana, tuna mipango yetu. Lakini la tatu umesema usipoamini Allah utakuwa kama Iblisi, utakwenda motoni. Iblisi ataingizwa motoni. Iblisi, kisha unatuambia Iblisi ameumbwa na moto, ataingizwa motoni, ataumia vipi? Yeye ameumbwa na moto, akiingizwa kwenye moto ataumia vipi? Na moto ni umbile lake. Mwalimu hakuna alichokifanya ila alimpiga kibao ile jamaa, piga konde la nguvu mpaka chini ya meza. Akiamka basi kuinuka tu, vipi? Mimi nakuuliza masa. Akamwambia ana mimi nakupa jibu, jibu la ngumi. Akamwambia ndio. Kwani ngumi ifanya nini? Imeniumiza. Yako wapi maumivu? Hebu nionyeshe ya maumivu. Yachukue niyaone ya maumivu. Asema anahisi maumivu. Akamwambia na sisi twahisi kuwepo kwa Allah. Tukiona mbingu, tukiona ardhi, we unaongea, twajua yuko nani? Kuna mtendaji. Haya mambo hayawi yenyewe. Ehe. Ambia wewe umesema kwamba nakujibu kwa ngumi kwa sababu umesema hakuna mambo ya kadari, kila kitu ni mpango wake. Wewe ulipanga kuja kula ngumi hapa? Tumeelewana? Ni mpango wako huu kula kibao hapa. Wewe ulipanga kuja, ungekuja kama ulijua nitakupiga ngumi mimi. Ah, sijapanga. Basi kadari ipo, ni mipango ya nani? Allah. Lakini la tatu wasema umeumia. Umeumia vipi? Si umenipiga. Nakupiga na nini? Mkono, kofi. Mkono ni nyama na uso ni nyama na. Sasa kama nyama na nyama kweli tutasikia maumivu. Hivyo hivyo ndio Iblisi umesema ni jini, ameumbwa ni jini, ameumbwa na moto. Moto hamuumizi kwa kuwa ameumbwa na moto na yeye ni moto, hataumia. Mbona wewe nilipokupiga kwa mkono nyama na mfupa, na uso ni nyama na mfupa, umeumia? Tumeelewana? Vijana tupo pamoja? Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ni aya iliyosomwa na imamu, yatosha kuiona mbingu na ardhi, kuona mchana na usiku. La ayati liulil, kwa wenye akili lazima wakubali kwamba Hivi vyote haviendi isipokuwa kuna anayeviendesha. Ni nani wenye akili sasa? Kama mmekubali hivyo, itadhihirika vipi? Akili zenu zitafanya nini baada ya kujua kuna Mungu? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanamtaja Allah sana kwa hali zote. Wanatembea wanamtaja Allah, wamekaa wanamtaja Allah, hata wakilala wanamtaja Allah. Sasa hii ndio amali ambayo twaweza kuifanya popote. Uko kazini, kuna uzito, uko kazini na huku unasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Hakuna uzito, la haula wala quwata illa billah. Adhkari unazisema popote, hahitaji udhu. Amali hii hahitaji kuelekea kibla, wala hata hahitaji kutoa sauti. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna aljahri min alqawli. Kwa hivyo popote unaweza kuifanya amali hii. Na katika adhkari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, siwaambieni maneno ambayo yamfurahisha sana Allah ukiyasema. Hivi wewe mpenzi wako ukijua kitu hiki anakipenda sana, utamfanyia umfanyie? Naam, utamfanyia. Basi Allah katika dhikri anazozipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam asema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu. Bali kwenye hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifasiri hizi kwamba ndio ile aya inayosema walbaqiyatu as-salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairu amala. Kwenye aya nyingine walbaqiyatu as-salihat khairun inda rabbika maradda, khairun inda rabbika thawaban wa khairu maradda. Ndio wanavyoni wa tarbia sema dhikri hii subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ina faida tatu. Kwanza ni dhikri inakupa thawabu nyingi sana, lakini pia amala inakupa matarajio yako bila kuomba. Alikuja bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nifundishe maneno ambayo nitaomba nayo, kama dua ambayo nitaomba nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Akamwambia, hadhihi lillahi famali. Wajua mabedui, haya ya Mungu hii sio yangu, mimi nina haja zangu, nipe dhikri ya kujiombea mimi. Hii ni kumtaja Mungu, mimi nitapata nini hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa maneno haya unapoleta maneno haya dhikri hii, basi Allah anakupa zaidi unachotaka kuomba. Ina maana kule kuleta athkari hii, Allah matamanio yako anayafanya uweze kufulfill zile ndoto zako na matarajio yako. Faida ya tatu tumesema, kwanza ni thawabu nyingi. Ya pili, unapewa unachotaka hata kabla hujakiomba, kwa sababu Allah ya'lamu ma fi nufusikum, anajua yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Wa khairu maradda, na dhikri hii vile vile inakupa tegemeo bora zaidi. Khairu maradda katika dunia ni kwamba inakufanyia wepesi dunia yako, mambo ya dunia, kazi zako, malezi yako kwa wanao, shida zako, kuchoka kwako. Binti bora ulimwenguni Fatima bintu Rasulillahi radhiyallahu anha alikwenda kwa babake akamwambia, Rasulullah, sema na mume wangu Ali, angalia mikono yangu hii inachoka, angalia ilivyo kwa kuchota maji, kukanda unga, yani kazi za nyumbani nyingi. Jamani, huyu ni binti ya Mtume alayhi salatu wassalam, binti ya Rasulillah, tena raihanatu Rasulillah, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo inakuwa ni sharti talaka itoke, kama hawezi kuniwekea mfanyikazi, si sharti la ndoa. Ya Rasulullah, mwambie Ali.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua Ali hana uwezo huo, akamwambia sawa. Mtume akakaa akaondoka. Akifika washafunga mlango akabisha. Mtume akaingia akawaambia, siwafundisheni maneno ambayo yatawapa nguvu kuliko zaidi ya mfanyikazi. Maneno gani ya Rasulullah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu over Panadol. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.